Wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Hii ni sehemu ya 60 ya simulizi yetu pendwa ya Kasheshe. Mimi Kalikwenda Siabozo Mbalamwezi, niko hospitali ya Mission hapa Sikonge nikiuguza majeraha yangu niliyoyapata kutokana na kipigo cha kaka yangu. Kwa bahati mbaya, mama yangu mzazi hana kazi kama unavyojua, hana chanzo chochote cha fedha, kwa hivyo hana chochote mfukoni. Hata mjomba ambaye alistahili kufanya kitu kwa niaba ya familia yake amekuja tu asubuhi hapa, amechungulia bila chochote, hata chakula. Mama yangu anaponifikishia habari hizi za kuomba fedha kwangu, zinanivuruga sana, zinanitoa ubinadamu. Kwa kweli ninamjibu maneno mabaya sana mama yangu. Maskini mimi.
Mwanangu, sio vizuri mbele za watu kweli. Kali unanisemesha hivyo mwanangu.
Mama, nakuomba sana mama, tafadhali naomba urudi nyumbani. Tena naomba urudi na mjomba, mtafute mjomba urudi naye. Mimi nitajiuguza na kwambia nitakuja nyumbani nikiruhusiwa.
Ni Kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Nilikuwa nasisitiza hilo kwa sababu uwepo wa mama hapa haukunisaidia jambo lolote zaidi ya kuniongezea kero tu. Alafu wakati nazungumza naye hapa, nikakumbuka pia kuhusu dawa zake za ARVs ambazo anapaswa kunywa kila siku. Na kwa sababu alilala hapa hospitali, hii ilimaanisha kwamba usiku mmoja ulipita bila dawa. Jambo hili lilikuwa hatari sana kwa maendeleo ya afya yake. Kwa hiyo sasa nikaamua kutumia lugha ya upole kumuomba mama arudi nyumbani. Lakini kwa bahati mbaya, mjomba alikuwa ameshaondoka na mama alikuwa hana senti mfukoni ya kumrudisha nyumbani. Nadhani mama alikuwa anaamini kwamba mimi nina pesa ambazo zingetosha kumfanya aishi hapa hospitali bila wasiwasi. Nilipohisi kichwa kinataka kupasuka kwa mawazo, nikamwambia mama anipe nafasi nilale kidogo peke yangu. Nikanyanyuka, nikarudi zangu wodini, nikapanda kitandani ili nifumbe macho yangu walau nitafakari kuhusu hatima yangu. Lakini kwa bahati mbaya, mpendwa, hiyo amani niliyokuwa naitafuta wala haikupatikana. Yaani nikiwa nimejilaza hivi kitandani, moyo wa imani ukanijia tena. Nadhani Roho wa Bwana akaniambia, wewe Zebedayo, wewe huyo unayemkemea na kumjibu maneno kadiri unavyotaka ni mama yako mzazi, ni mwanamke aliyekuzaa akakulea na kukupigania hata hapo ulipo, yupo kwa ajili ya kukupigania wewe. Kwa kweli hakukuwa na haja ya kumjibu kwa karaha kiasi hicho mama, wakati ningeweza tu kumjibu kwa upendo kwamba mama, mimi sina pesa, na labda kwa namna hiyo tungepata fursa ya kujadiliana.
kitu gani cha kufanya kuliko utopolo niliouonesha mbele yake. Kwa namna hii nilijipata nimeinuka kitandani taratibu, kwa aibu kubwa na soni na huruma dhidi ya mama. Nikatoka nje kwenda kumwangaza mama yangu tena. Bahati mbaya, eneo nililokuwa nimemwacha wala hakuwepo mama. Nikaangaza huku na kule, sikumuona. Nikapata wasiwasi kwamba huenda mama ameamua kuondoka, maskini ya Mungu, baada ya maneno yangu yale ya ovyo. Nikielekea njia hii ama ile inayoweza kumtoa hapa katika hospitali hii, lakini wala sikumuona mama. Nikauliza na watu wawili watatu hapa kama mmuona mwanamke wa namna hii alikuwa amejifunga kanga, akasema hapana. Nikaenda mpaka mahala fulani, nikasimama kwenye kona moja pale ya korido. Nikaogopa kuvuka maeneo haya ya majengo, maana ningeweza kutafsirika kwamba nataka kutoroka. Kwa hivyo nikabaki natazama kwamba hali getini, huku machozi yakinilengalenga mimi. Alafu baada ya muda wa kujilaumu sana, nikageuka ili nirejee wodini. Nikiwa njiani, kabla sijafika wodini, mahala fulani hivi nikamwona mama yangu anatokea kwenye moja ya chumba kimoja cha daktari. Yeye mara aliponiona akatabasamu, alafu akanielekea mahala nilipo na maswali kadhaa mdomoni.
Mwanangu Kali, ulienda wapi? Baba, unataka nini? Niambie, mimi mama yako nipo na wewe bado. Wewe upaswi kutembea tembea.
Huu ulikuwa upendo mkubwa sana wa mama, upendo wa mama kwa mtoto, ambao kwa kweli wala haukustahili kupata kile nilichompatia muda mchache uliopita. Yaani kwake mama alikuwa amesahau kila kitu nilichomfanyia dakika chache tu zilizopita hapa. Upendo wake kwangu ulikuwa umithiliki kwa kweli. Kama ningefungua mdomo wangu haraka kumjibu, basi ningelia sana. Kwa hiyo nilinyamaza, nikanyanyua mkono wangu ambao hauna majeraha, nikamshika mama, nikamkumbatia hapa kwenye kifua changu. Machozi yakanimwagika.
Mwanangu, usilie, yote yataisha. Ndo nimetoka hapo kuongea na daktari, ameniambia niende kule kwenye jengo la utawala. Labda nikaongee na wale watatusaidia mwanangu. Wewe usijali.
Mama, ngoja kwanza, twende kwanza huku tukakae tuongee mama.
Yaani kwa kweli hichi alichokuwa anakifanya mama ni kile nilichokuwa mimi najaribu kukifanya mbele ya kaka, kumlipa mbaya kwa kumtendea wema. Ilikuwa ni maumivu makubwa sana. Huyu mama ambaye nilimkemea mbele ya wagonjwa wengine pale wodini, na kumkemea huku nje pia kwenye kibaraza. Kwa kweli angekuwa ni mtu mwingine kama kaka yangu ama mimi, tayari saa nyingi ningekuwa sipo hapa. Lakini yeye bado aliendelea kunifikiria, akafanya kazi ya kuwaza hatua moja nyingine zaidi ya kunitoa hapa. Na sasa ona, alikuwa anapambania kupata pesa mahala pengine. Hii kwa kweli iliniumiza sana. Nikatoka na mama, nikatembea naye mpaka kwenye ile eneo tulikuwa tumekaa mwanzo, nikamwambia mama yangu, naomba unisamehe sana.
Najua nimekukosea, nimekujibu vitu vibaya, nimechanganyikiwa tu mama yangu, wala sina nia hiyo.
Mwanangu Kali, ninajua wala hamna kitu kibaya umenifanyia mwanangu. Sawa, wewe kuwa na amani. Sasa hivi ngoja basi niende kule.
Mama ngoja kwanza.
Ile simu yangu iko wapi? Labda naweza nikaongea na watu wawili watatu wakanisaidia kupata hela. Achana na watu hospitali hawezi kupa kitu mama.
Ile simu yako yaani mjombako sijui alisema imeshachaji, iko ndani.
Basi ngoja mama nipate ile simu, alafu nione kama naweza kuwapigia watu wawili watatu wanaweza kutusaidia kupata hela mama.
Basi ngoja nikachukue mwanangu.
Ah, mama ngoja.
We subiri, tuka hapo hapo.
Mama huyu mwenye upendo wa Mungu akanyanyuka hapa akiniacha mimi nimsubiri, akaenda mpaka wadini, akaenda kuileta ile simu. Ni kweli kwamba simu hii ilikuwa haina chaji, kwa hiyo haikuwaka hapa. Nikamwambia sasa tufanye mpango, tutafute mahala tuichajishe kidogo tu, ikiwaka hii tunapata hela mama. Basi tukaenda huku na huko, tukapata mtu mwenye chaja tukaweka pale. Muda huu sasa nikawa napiga story na mama taratibu kama rafiki. Kichwani hapa lengo langu kwanza ilikuwa nipate hela. Nipate hela nimwambie mama, hii hapa nauli, nenda nyumbani mimi nitakuja. Walau tu nauli imtoe mama hapa. Alafu hayo mengine mimi ningejua cha kufanya. Hapa nilikuwa nakusudia simu yake nimpigie tu yule demu wake na Mudi niongee naye. Na kweli baada ya muda simu ilipofikisha tu 5% nikamwambia inatosha hiyo. Nikasogea pembeni nikamwambia mama, naomba uniache kidogo niongee na hawa watu. Nikaenda nikampigia simu sasa yule mwanamke wake Mudi. Nikamwelezea madhila niliyopata, alafu nikamwambia naomba unitumie namba yule mshikaji wako, yule mwenye hii simu nayoitumia, yule niliyemtesa usiku ule na kuondoka na baadhi ya vitu nikimdanganya naenda kumfanyia masuala ya uganga. Basi baada ya dakika moja tu hivi baada ya kukata simu akanitumia hiyo namba. Kampigia yule msela, maana nilikuwa najua hapa ndo mahala naweza nikapata pesa ya haraka.
Brother vipi kwani brother, tumeshamalizana ndugu yangu. Ndio yanakaribia kuisha. Sikia, unakumbuka nilichokuwa nimekueleza? Sasa babu ameshakamilisha ile kazi. Ameweka ule mzigo wako kwenye kaburi la bibi pale. Sasa unajua kile ni kijiti kimechomekwa tu hivi juu. Siku kikianguka na wewe umeanguka ndugu yangu.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Ah, brother. Ah, nisikilize basi kwanza wewe. Mimi ndo naongea na wewe. Sikia. Sasa mimi nakuonea huruma, unajua ni kijana mwenzangu, inabidi upambane. Kuna jambo moja mbili lifanyike hapo. Yaani kile kijiti chako inabidi kishikizwe, kifunikwe ili upepo na mvua zikija kisije kikaanguka.
Ah, brother, utakuwa umefanya jambo la maana sana kaka, na nitashukuru kaka.
Sasa hiyo kitu inahitaji gharama na mimi sina hela hapa. Kwa hiyo kuna hela imepelea hapa inahitajika sasa hivi. Kichelewa chelewa hapa jua likiwaka hatutaweza kufanya hiyo kazi tena leo hapa.
Ah, brother, shilingi ngapi inahitajika huko?
Hapa inahitajika hela nyingi. Wewe una shilingi ngapi kwa sasa hivi hapa ili tuanze kufanyia kazi wakati unatafuta hela nyingine?
Mimi ngoja niangalie hapo kwenye simu niko kama 20,000 hivi.
Sasa sikia, wewe tafuta 50,000 haraka haraka hapa kabla ya saa 6, sawa? Alafu utanitumia hiyo hela wakati unatafuta hiyo hela nyingine haraka, maana mimi nikiondoka huku basi sitarudi tena huku kuhangaikia mambo yako bwana. Yaani wewe ujinga wako uje uniponze mimi huku nianze kukaa muda mrefu.
Ah, kaka nakutumia kaka.
Ili ndio likageuka kuwa shamba langu la kimbilio. Kama umewahi kulima, utakuwa unajua wale wanaolima karanga au njugu, hata mihogo na viazi. Kuna wakati katika kiangazi katikati kabisa,
Unajikuta una njaa nyumbani, mnarudi shambani kwenda kuangalia mabakibaki mlioyasahau wakati wa mavuno, wakati mlipokuwa mmeshiba. Na huwa yanasaidia sana. Na huyu niliamini kwamba atakuwa shamba langu la kudumu. Sasa nilikuwa na uhakika hapa wa kupata nauli, kulipa na hela za hapa na kutoka hapo hospitali salama. Alafu niende nikaanze kujiuguza wakati nikifikiria namna ya kumpata huyu adui wangu mkubwa, kaka yangu. Nimemaliza tu kuongea na huyu jamaa, akanipigia simu yule waraki, huyu demu wa Mudi. Niulizia kama nimempata au la, nikamwambia ndio tayari nimempata. Sasa sijui mwanamke alikuwa ananipenda kweli kiasi hicho ama la, sijui.
Sasa nani mpenzi, ngoja mimi niongee na mama, nimwombe ruhusa nije nikusaidie. Mama mgonjwa, wewe mwenyewe ndio hivyo, utakuwa unamtesa tu mama wa watu jamani.
Huku bwana maisha yetu huku sio mazuri sana.
Sasa bibi, ningeweza kukuambia labda upande gari uje huku, lakini sasa ona utapandaje na maumivu.
Ngoja kwanza tu nani nijadiliane na mama, alafu nitarejea. Mimi naweza nikaja hata huko, bora nije niugulie huko bwana.
Basi mimi nitakuwa nasubiria simu yako.
Hiki kielele chake pia huyu mwanamke wake Mudi nilikipenda sana. Alinipa wazo muhimu sana katika wakati wangu mgumu. Sasa nikaanza kulipa nguvu ili wazo kwamba huyu bwana akinitumia fedha nilipe madeni hapa, niondoke na mama tuende mpaka kijijini, nikae kule siku moja, siku inayofuata niondoke niende zangu Mbeya. Hivyo hivyo nitajitahidi kuvumilia maumivu, niende Mbeya pale na uhakika wa kuuguzwa kwa kudekezwa sana. Kwa hivyo moyoni ili wazo likawa limepita haraka sana. Basi nikakaa na mama hapo, nikamwambia ngoja tusubirie hela moja inatumwa hapa. Tumekaa kaa, tumepiga piga story hapo, mama anani si na kuniomba nimsamee kaka yangu yule. Jamani mama.
Nani mwanangu, msamehe tu kaka yako. Yule mjinga atakuwa tu amevurugwa mwanangu, msamehe, unamjua vizuri mwanangu.
Mama, mimi nikushauri kitu kizuri mama yangu. Tusimjadili huyu kaka, maana mimi labda nitakasirika afu taanza kukujibu tena vibaya.
Sawa, lakini naomba mwanangu ufikirie hilo.
Nimekaa na mama hapa kama dakika 30 au 45 hivi. Yule mwamba akapiga simu. Hapo akaanza kuomba radhi hapa, ananiambia ndugu yangu nimechelewa, nisamee. Nikasema haina shida we, hela ndo kitu ninachotaka mimi. Akaniambia amepambana sana, amepata shilingi 40,000. Hela nyingine mpaka jioni labda au kesho asubuhi. Nikamwambia mwanangu, tuma hiyo hela haraka sana. Na wakati huo shughuli zako nyingine zote zisimame, huo unaitafuta hiyo pesa. Maana ikifika kesho asubuhi hela sijaiona hapa, basi wewe unajua kabisa kwamba wewe ni maiti inayotembea.
Mwanangu, ni nani huyo? Ni wale vijana wenzio wa kule Sumbawanga. Bado unawasiliana nao?
Yaani mama, pamoja na kwamba mimi nilikuwa naongea maneno makali dhidi ya yule bwana kwa lugha ngumu, lakini wala hakujali. Ni lugha ambayo bila shaka alikuwa ameizoea sana kwa sasa. Katika maisha yetu tulioishi pale Sumbawanga, pale alipokuwepo kwa Mama Bonge, hii ni lugha ambayo ilikuwa ni kama tu kodi ya kawaida sana. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa hapa kwa lugha hii bila shaka anaongea na watu wa kule. Kwa hiyo hata hakuniambia bwana, kwa nini unasema maneno makali? Yeye tu alitaka kujua kama nawasiliana na wale watu. Nikamwambia ndio.
Wale wakorofi. Aya, sasa tunafanyaje mwanangu?
Ehe, hela hii hapa imeshakuja. Nenda pale nje basi wanapo Katafute huduma sehemu wanapotoa hela. Utoe hii hela tuje tufanye malipo haya afu tuone kama tunaweza tukabakiza hela ya kwenda nyumbani.
Shilingi ngapi mwanangu?
Hii mama ni 40,000.
Hela kubwa, ngoja tukaone. Haya, nakuja sasa hivi.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda etu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Nashukuru Mungu kwamba mama baadaye alikuja na shilingi 37,000 nadhani hivi au 38 baada ya makatokato. Walitumia hii fedha tukanunua zile dawa, nikachomwa sindano ambayo walikuwa wanataka, wakanipa na rundo lingine la dawa. Basi tukalipa na lile deni walilokuwa wanatudai, tukapata yale makaratasi ya kuruhusiwa. Kwenye majira ya saa 7 mchana hivi tulikuwa tunatoka hapo hospitali. Njaa mimi imenikamata vibaya sana. Tukapitia pale kwenye migahawa ya pale nje tukala kwanza. Alafu tukaelekea pale barabarani tukakaa tukasubiria gari. Gari ilipokuja, mimi na mama tukadandia ile gari ao mpaka Chabutwa. Nakumbuka ilikuwa ni safari ngumu sana. Sababu kama unavyojua hizi gari za kijijini zinajaza pomoni. Kwenye siti ya watu watatu wanakaa watu wanne, kwenye siti ya watu wawili wanakaa watu watatu, wakati mwingine hadi wanne. Sasa na mimi niko na jeraha langu hapa na majeraha yangu hapa bado ya moto kabisa. Mpaka nikaanza kuwaza kama safari hiyo ya Mbeya nayoing'ang'ania kama naweza kuifanikiwa au la. Alafu habari mbaya ni kwamba tulipofika tu hapa stendi Chabutwa, wananzengo wakaja hapa kuanza kutupa pole, kuja kuniona naendeleaje. Kama unavyojua kijijini likitokea tukio kila mtu atajua, alafu kila mtu atakujua, si tuko wachache. Sasa ndio akaeleza kwamba kakaangu siku ya jana, siku iliyotangulia aliyofanya tukio ile, hakuonekana. Asubuhi ya leo kaka alionekana kwenye maeneo fulani huko barabarani. Vijana wawili wakajaribu kumkamata, lakini unajua nini? Yule muuni akawatwanga kama kawaida. Amewagonga, yani mmoja wakawa wanasimulia hapa kwamba amekuja amejeruhiwa hapa kichwani, anavuja damu, amechanika hapa kwenye kichwa. Kwa hiyo yeye na mwenzake wote walikimbia baada ya kuzidiwa nguvu na kaka. Wanakijiji wakakimbilia tena maeneo ya huko taarifa ilipokuwa imetolewa. Lakini kwa bahati mbaya wanasema waliokuwa kwenye maeneo hayo kwamba alionekana akipanda gari na kutokomea zake. Bila shaka ameelekea Mbeya au ameelekea maeneo ya wapi huko, sijui ni Katavi. Yaani kaka hapa ndo alikuwa ameshaweka arabia kudumu sasa. Sijui kama angeweza kukanyaga tena kwenye hichi kijiji. Ni kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Usikose kusikiliza sehemu ijayo, siku nyingine, muda na wakati kama huu.
Ramso on the track.
Tony Records.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate?
Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe. Alikwenda ni kijana ambaye amepitia misukosuko, kasheshe, mahangaiko, usaliti, vyote vyake. Ndugu marafiki wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Na tamaa mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Ramso on the track.
Tony Records.
Ramso on the track. On the track. On the track.